Moyo wako Bwana anaenda kukutana na wewe. Haleluya. Napoita maombi ya urejesho, nimemwona Mungu, nimehakikisha. Biblia hapo inasema, nitasoma katika jina la Yesu kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Biblia inasema, lakini watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Isaya wakati anapewa ujumbe huu kwa ajili ya taifa la Israeli, walikuwa wanapita wakati mgumu, wakati wa kukata tamaa, wakati ambao mioyo yao ilifadhaika, mioyo yao iliyeyuka, ikayeyuka, ikafika mahali kama Israeli walipokuwa wanatoka Misri, wamefika pale baharini, wanapoiona bahari mbele yao, Biblia yangu inaeleza kwamba wale watu mioyo yao iliyeyuka ikawa kama maji. Mani amina. Sasa hata hawa walifika wakati mambo yamekuwa magumu. Niwahi kukutana na mtu anayepitia changamoto, anatembea njiani anasema peke yake. Wewe unafikiri anakusemesha wewe, kumbe kasafiri yuko mbali. Nini? Yuko kwenye wakati mgumu. Sasa taifa hili lilifikia mahali wanapitia changamoto, hawaoni msaada, wamejisahau na kwamba yupo Mungu aliyewaokoa. Sasa nabii anatoa unabii huyu Isaya, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wamekuwa mateka wote. Sasa nashangaa, si hata makuhani nao walikuwa mateka, hata wazee wa kanisa walikuwa mateka. Na mbaya zaidi amesema wamefichwa, wako magerezani. Mtu aliye gerezani hana hiari yake, anakula kwa kengele, analala kwa kengele, anaamka kwa kengele. Sio kengele ile ya shuleni ya mwanafunzi, hapana. Ya magerezani ni hatari. Chakula chenyewe hutakiwi ulie eti chakula kwa raha, wanakupa kama ni kikombe la chuma linalounguza mdomo, tena unakuwa umesimamiwa. Haleluya. Ifike mahali wapendwa, ukitaka udai haki yako usiogope. Unaweza ukaandamana ukaingia hapa kwamba nataka hili jambo mpaka Mungu afanye. Nataka ndoa yangu iwe ya amani. Nataka mume wangu aliyetekwa sasa rudi. Nataka mtoto wangu aliyeenda kwenye vibarua Bwana mrudishe. Nataka uzao ambao umeibiwa Bwana nirejeshe. Kwa jina la Yesu utapokea. Haleluya. Jamani, amina. Mungu atusaidie. Kitabu kipengele cha mwisho nataka tuingie. Usiwe na hofu katika jambo lolote unalomuomba Mungu. Isaya 41:10 hadi 13. Kinachozuia wengi kufanikiwa, kinachozuia wengi wasipokee ni hofu. Haleluya. Jamani, amina. Yesu wako amekwambia anashikwa na nyakati. Yaani mimi tumbo langu hii ikifikaga saa 6 tu linaanza kuchemuka. Kwa hiyo amekaa yuko macho, halali na usingizi. Asante Yesu na wakina Samia wametuletea na umeme. Anakuwa amewasha taa muda wote. Ametonoa macho. Karibu saa ngapi? Kama ameweka saa kama ile na bado dakika 5. Tumbo litaanza tu sasa hivi. Anasubiria ugonjwa mama uanze. Unashindaje kuja sasa? Unajua kuna vitu na viumba wewe mwenyewe. Umeona watu waoga akipita gizani, kama waliwahi kata limti liko namna hii. Umewahi kutana nao? Wewe ukiwa mwoga ukipita kuna giza, utakapoenda kwa sababu moyoni una hofu, hapa naweza nikavamiwa, hapa watu kwa kuwa moyoni umeweka hofu na mashaka, hata limti tu likisiki lilo kai, ukiinama hivi nalo linainama, ukiinuka nalo utakimbia kwamba nimevamiwa. Shida umeweka hofu mwenyewe. Jamani, amina. Jamaa fulani kule Ngozi alikuwa na mitaa, mke mwingine ng'ambo hii anavuka kadaraja anaenda, ametembea na rungu lake na mbwa. Ameshika. Kaangalia kuna giza, ametoka kwenye pombe. Anainama hivi. Yeye ndiye anayeinama, kwa hiyo anaona akili kisiki kinainama. Akarudi huku nacho kama kinarudi. Kama la mwezi kako kwa mbali. Anapofanya hivyo anachuchumaa, kumbe yeye ndiye anayechuchumaa, anaona na ile mti linachuchumaa. Akarudi nyuma kidogo. Kuangalia hivi. Akaitikisa mwanaume, akazungusha kama Daudi. Yaani alipozungusha akarusha huyo pu. Yaani rungu linapofika yeye amegeuza.
Kwa mke wake mwingine anasema nimekukomesha. Usikiume. Sasa asubuhi anarudi apite kwenda kwa mke kula alikotaka kwenda, akakuta rungu limepasukia kwenye kisiki. Vayaya mwe. Kwani ngome ishishi? Kumbe nimepiga. Mungu atusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hofu ni ajabu sana. Kuna mtu nyumbani Mbozi aliomba msamaha, anapita kwenye sisi kule ni milima, anainama kwenye vichaka, anaenda, kumbe kuna manyigu yale makali yale yanabadilika na rangi. Likampiga la kwanza zip, anataka kwa la pili zile, samahani mai, ingia mwisho wao kutikuli. Kumbe anatembea na wake za watu. Manyigu limegonga la kwanza, la pili, samahani ingia mwisho wao kutindi pe mai. Anafikiri anapigwa na rungu. Yuko. Mungu atusaidie. Hofu. Jamani, amina. Naruhusu damu yako itawale maisha yangu na kila kifungo na kila maonezi yakaniachie. Najitangazia uhuru kwa jina la Yesu. Naachilia moto wako, naachilia nguvu yako kutawala. Tangu sasa siko vifungoni, najiweka huru katika jina la Yesu. Naomba unyamaze hivyo hivyo. Naomba unyamaze ukitafakari. Nyamaza ukifikiria hilo ambalo limekutesa. Nyamaza ukitafakari hilo ambalo limekuwa tabu na msiba kwako. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni moto ulao. Wewe ni moto ulao. Nimesimama kwenye madhabahu hii nikitangaza uweza, nikitangaza nguvu kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila maonezi, kila mashambulizi, kila roho ambazo zimefunga kanisa, zimefunga watu wako, leo vinaachia kwa jina la Yesu. Leo mnaachia kwa jina la Yesu. Leo mnaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya mapepo ya aina zote kwa majina yenu, majini ya aina zote kwa majina yenu, kwa idadi zenu, mmewafunga mabinti hawa vya kutosha. Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndani yake naamuru tangu sasa hamna nafasi.
Sura na jina la Faustina Emmanuel popote ilipo, tunalichomoa kwenye vifungo vya kichawi, kwenye majabali ya giza. Chomoka, rejea, chomoka, rejea kwa jina la Yesu. Uwe huru, funguka, pokea ufahamu, rejea kwenye akili ya kawaida kwa jina la Yesu. Mtandao wa kipepo, majini na uovu visikuweze, visikuweze kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la